Nimeona malalamiko ya Pamba.
Ah, Pamba wanasemaje?
Pamba bwana, wanalalamika kwamba wamepiga tizi giza.
Kwa nini?
Umeme ulikatika.
Kwa nini umekatika?
Wanasema ulizimwa tu.
Ah, bana.
Wazima umeme walizima. Kwenye dimba la Mkapa katika mazoezi yao ya mwisho ya jana, Pamba Jiji wameenda kupiga tizi pale kwa Mkapa, wanakuta giza, ikabidi wawashe taa za simu. Washa godori.
Lakini utaratibu unaeleweka, unajua.
Kwamba
unapoenda kwa mgeni lazima upige hodi, ukaribishe.
Ndio.
Akuoneshe bwana hapa kukaa hapa kufanya nini.
Kabisa.
Wao hawakufanya hivyo.
Aha.
Sasa haya ni maelezo ya Gerson Msigwa.
Aha.
Kwamba wanapoenda pale uwanjani hawakufanya mawasiliano na wenye uwanja.
Ndio.
Wakaingia tu. Japo baadaye pia wakaja kuwashow umeme na mazoezi yakaendelea.
Aha.
Ila kwa hali hii shughuli imeisha.
Sasa mimi niwakumbushe Pamba.
Pamba Jiji.
Kwa hali hii shughuli imefanyaje? Imeisha. Mimi niwakumbushe Pamba Jiji.
Imeisha. Unawakumbusha Pamba.
Hili la kwao kuna dogo tu. Kuna wengine walizuiwa na mabaunsa kabisa.
Unasema unasemaje?
Usipozuiwa na mabaunsa tunazima umeme. Yaani wewe si unataka kushindana sisi. Yaani wewe si utuwezi wewe. Oho.
Bana, mko vizuri.
Ila mambo yako ya kuongeza chumvi hayo.
Bana. Sasa
Nanogesha mambo tu hapa.
Unajua Yanga wanaanza ligi leo.
Leo ndo wanaanza ligi, wanaanza na Pamba.
Kuna jamaa mmoja alikuwa anasema.
Ndio.
Unajua kwenye hizi stories za vijana mtaani huko.
Ndio.
Mambo ya ushabiki haya.
Ndio.
Kwamba bingwa wa ligi kuu msimu 2025-26 ndio anaanza kucheza leo.
Yeah. Anasema? Kwa hiyo kwa pamoja tuseme Yanga bingwa.
Pamoja na nani tena? Wewe ndio umezungumza.
Sasa hao binafsi wanazungumza kishabiki.
Na ndio maana mimi na ndio maana mimi nimesema.
Mashabiki
Mashabiki.
Ndio maana nimesema jamani, haya ni ya kishabiki.
Ya kishabiki.
Ni nini hapo?
Sisi tunawasilisha tu ya mitaani wakati fulani.
Mtaani huko.
Ndio. Basi huwa tunachagiza tu.